Bwana Mtwa bado imekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea kule, na asilimia kubwa sasa inaonekana kwamba imekuwa si yule ambayo ilitarajia, ikiwa DPP ameweza kutoa maelezo kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea, na huku ikionyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wengi wamekuwa wakiweka sintofahamu hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo kesi hii imekuwa ikiendelea. Sasa basi, kumekuwa na maneno mengi mitandaoni huko mara baada ya siku ya jana kuonekana kwamba kesi hiyo imekuwa ni sintofahamu na kuwaacha midomo wazi mawakili wengi, na hususan kwa wakili Peter Madeleka ambaye pia yeye alikuwa anaifuatilia kwa ukaribu zaidi hii kesi ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kombo Bwana. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii wakili Boniface Mwabukusi pia mara baada ya kuweza kushinda ile kesi akaweza kuandika kuhusiana na namna ambavyo ataweza kumpigania huyu ndugu aweze kupatikana. Lakini kwa upande wa Peter Madeleka pia na yeye aliandika kuhusiana na utofauti, maana kumekuwa na utofauti wa majina mawili hapa. Kuna Kombo Mbwana Jumanne na Kombo Mbwana Twa, ambaye huyu Kombo Mbwana Twa ndio ambaye anatafutwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini DPP anasema kwamba wao wanamshikilia Kombo Mbwana Jumanne. Kuna sintofahamu hapa ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa basi, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini GODBLESS Lema, yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X na kuweza kuandika haya ambayo na kufahamisha hapa mtazamaji wa Baharia TV. Ameandika hivi na nukuu, anasema DPP wamemshtaki Kombo Mbwana Jumanne. Sisi hatuna shida na huyo, shida yetu sisi ni Kombo Mbwana Twaha ambaye mpaka sasa anashikiliwa kinyume cha sheria. Ndio maana tumeiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga ipuuze hiyo kesi inayodaiwa kufunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Tanga kwa kuwa haimhusu Kombo Bwana Mtwa. Lakini kesi hiyo ambayo imekuwa inaendeshwa na mahakimu pamoja na jaji, huku walio wengi wakiwa wanataka kupata ufafanuzi kuhusiana na hicho. Sasa kwenye komenti za walimwengu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza anasema Mungu akusaidie na akulinde dhidi ya watetesi na akupe nguvu, afya njema na usalama wa pekee, upate ubunge Arusha 2025. Hili linawezekana kwa umoja wetu wana Arusha. Mwingine anasema wamemshtaki mwingine na kumshikilia mwingine, uhuni mtupu. Mwingine anasema mashtaka yana dhamana ila mtu wanamshikilia. Hii nchi tumekuwa wapole sana mpaka majirani wanatushangaa. Mwingine anasema nchi hii ngumu sana sawa. Lakini mwingine anasema du, wewe ukijua hivyo wenzako wanajua vile. Mwingine anasema jamaa, mabomu ya mkono yanauzwa wapi? Maana hizi sio hasira. Mwingine akasema kwamba hivi mpaka DPP anajitoa ufahamu ili kuvunja sheria. Je, kuna watu kweli ama majangili waliojificha kwenye ofisi za umma? Inasikitisha sana. Mwingine anasema tuwe na uhuru maisha ya watu, kinachojiuliza kwa nini majaji wengi wa kujitegemea wamekalili na kujisifia na kutengeneza trending mitandaoni kama msanii mziki ili kupata sifa bila kujua wanahujumu na kusimamia sheria na kuhakikisha inatendeka, sifa tu na ushabiki usiokuwa na maana. Mwingine akasema kwamba DPP yule aliyefuta kesi ya Paulina Gekule ya kuteka, kubaka, kurawiti raia under judge, lakini DPP huyu aliyetoa dhamana kwa RC wa Simiyu aliyebaka na kulawiti, bila shaka DPP atamshtaki Sativa kwa drama za kujiteka, kujitesa pale gereji ya Oyster Bay Police Station na kujipiga risasi. Mwingine anasema mmevumilia kofia ya Madeleka, si huyo somebody Jumanne haturuhusu sisi, mteja wetu ni Mbwana. Mwingine anasema tarehe 22 mwaka 2024 juzi nilikuwa Mahakama Kuu Arusha kulipia witness statement ya ushahidi wa kwenye civil case namba 26 mkwaju 2023 dhidi ya Attorney General na wakili wa mambo ya ndani. Walipata taarifa nipo maeneo ya mahakama, mawindo yalikuwa makubwa sana. Mwingine anasema nalani mahakama kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na namna ambavyo kesi hii imekuwa ikiendelea huko. Mwingine akasema kwamba kwa nini imekuwa ikiendelea hivi. Mwingine anasema Kumshtaki DPP kwa kumshikilia mtu wetu sio na hatia, tena kinyume cha sheria. Amemshikilia Kombo Mbwana Twa ambaye si mtuhumiwa wake, akamtafute mtuhumiwa wake Kombo Mbwana Jumanne, amwachie mwanachama wetu, amlipe na fidia ya kumdhalilisha na kumwekeza utu wake siku zote hizo. Mwingine anasema hatuko salama kabisa. Mwingine anasema nchi bwana, Mungu aje aingilie kati kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini mwingine akasema kwamba kwa nini haya yote yamekuwa yakiendelea hususan kwenye haya na hiki kipindi cha uchaguzi, kuna nini hapa ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Lakini mwingine akasema kwamba sasa hapa tunaelewa nini kuhusiana na hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea hususan kwenye masuala haya. Lakini mwingine akasema kwamba ni bora tu tuweze kuangalia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye kipindi hichi cha uchaguzi. Lakini mwingine akasema ni bora tuweze kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kujiokoa kupitia hili. Lakini mwingine akasema kwamba basi haya yote yanahitaji kuweza kuonekana ni kwa namna gani hapa tunaweza kupatikana. Lakini mwingine akasema ni bora haya yote yaweze kuishia hapa kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi na ni kubwa kweli kweli. Lakini mwingine akasema kwamba tunaomba tuweze kuhakikisha tunampata huyu ndugu yetu ambaye ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Lakini mwingine akasema kwamba jamani, tafadhali tuhakikishe tunaweza kuingilia kati hili swala na mwisho wa siku tuweze kupata haki yetu ya msingi. Lakini mwingine akasema kwamba kwa hivi namna ambavyo imekuwa ikiendelea, jeshi la polisi linaweza kuhakikisha basi linaweza kupatikana ufumbuzi ambao unahitaji kuweza kupatiwa kwa hivi sasa. Lakini hayo yamekuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Na ikumbuke kwamba sasa ni takriban ya siku zaidi ya 35 tangu Kombo Mbwana aweze kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na baada ya kuweza kupotea jeshi la polisi likaweza kusema kwamba yuko katika kituo cha polisi, kwa hiyo wanamshikilia. Lakini familia yake ilipoenda kutaka kumuona, lakini jeshi la polisi liliweza kuwazuia kwa sababu ya kuweza kushindwa kumpatia huyo mtu aweze kumuona. Lakini mawakili pia wakaweza kuomba kuweza kumuona, lakini ikawa ni ngumu kidogo kuweza kumuona. Lakini jeshi la polisi mara baada ya kusema hivyo na kuwazuia hao ndugu, akasema mpaka wamfikishe mahakamani kwa ajili ya kuweza kuzungumza ama kupata ushahidi. Na moja kati ya makosa ya Kombo Mbwana ni pamoja na kutumia raini ambazo zimekuwa hazina majina yake halisi ya umiliki. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakimfanya aweze kushikiliwa na jeshi la polisi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.